Mulembe swa mwafurahile baba, rais wa tano wa Kenya. Hebu nisikize kidogo tu. Hapa tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hebu nipatie mkono ya Eugene. Tuko na Mheshimiwa Savula. Hebu nipatie mkono. Tuko na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Tuko na Edwin. Tuko na Balala. Tuko na Gavana 001. Tuko na Babu Owino. Mheshimiwa Mutua. Tuko na Mheshimiwa Oparanya. Ongwae. Gladys Wanga. Halo, hebu sikiza, sikiza, sikiza. Tuko na Mheshimiwa. Sikiza, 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 sikiza. Sikizeni. Halo? Hebu sikiza. Halo? Halo? Wacha sikizeni vijana. Tuko na Mheshimiwa Kelly Walubengo. Tuko na Bunyasi. Aya, wacha tupatie baba wasalamie.
Hello. Hello. Haya. Haya. Webuye hoye! Webuye hoye! Vijana hoye! Wamama hoye! Baba amekuja. Baba amekuja Webuye. Amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna nini? Jambo ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, tunakwenda kazi, sio? Nimetangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Sawa sawa. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ya uchumi, ukombozi wa uchumi wa Kenya na ni wa vijana. Mko tayari? Mko tayari? Baba anataka kuungana na vijana. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Halo? Sawa sawa. Walisema walipokuwa wanapigania uhuru, tunataka mzungu atoke, Mwafrika achukue utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 58 wale maadui bado wamo, ama sivyo? Sivyo? Ndio maana wanasema mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo, ndio tunaweza kufaulu. Sawa sawa. Hapa Webuye mimi si mgeni. Tunajua tulikuwa nakaa hapa Park Villa. Hapa ndio ilikuwa headquarter yetu. Wakati tulikuwa nafanya campaign. Tulikuwa mbeleni na Masinde Muliro na Jaramogi Oginga Odinga na Martin Shikuku wakati ile ya Ford. Mnakumbuka hiyo? Eh? Na Wamalwa wa kijana. Sio? Na mmoja tulikuwa naye anaitwa Mukhisa Kituyi. Tuko naye hapa leo hii. Sawa sawa. Tumeanzisha mwenendo mpya. Tumetoka kule Kimilili kwa yule kiongozi wetu wa zamani kabisa Elijah Masinde Wanameme. Unajua tumetoka kule tumeanza mwenendo yetu.
Hapa Bungoma. Tukitoka mlima Kenya, mlima Elgon, tunaelekea mpaka ziwa Victoria. Sawa sawa. Sasa mimi nasema tunataka kubadilisha mtindo. Kwa upande ya ujinga, tumesema kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na huyo mtoto sawa sawa, nitawapatia nafasi. Nataka msikize kwanza, hao watawasalimu nyinyi. Nimesema wakimaliza elimu yao wapate kazi ya maana pale ambao wanaweza kupata riziki kujiinua kiuchumi na jamii yao, sio? Na sio kazi ya kusukuma wilbaro. Unaambiwa ati kazi ni kazi, kazi ni kazi, takataka. Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Umekataa wilbaro, nione kwa mkono. Pili, tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa, ili waweze kujiinua kiuchumi. Hiyo vijana na akina mama. Tumeelewana vizuri? Alafu tutajenga viwanda hapa kwetu ya kufanya value addition kwa bidhaa ambayo inatoka kule kwa mashamba yetu. Hapa Webuye ilianza kuwa ni industrial city hapa Bungoma, lakini sasa viwanda hapa imekuwa kama magofu. Pan paper inalala hapa, sio? Eh? Zamani Webuye ilikuwa very vibrant town, sivyo? Tunataka kuona kama viwanda vingine zinakuja hapa Webuye, vijana wanapata ajira hapa hapa, sawa sawa. Tumesema one sub county one product, one sub country. Biashara yetu ya miwa tutafufusha sawa sawa. Tunaelewana vizuri vijana? Tunaelewana vizuri? Mimi nataka kuona kama Kenya inatoka katika ligi ya nchi fukara naenda katika ligi ya nchi ambayo imeendelea zaidi. Sawa? Tumesema tunataka kuona wakulima wanasaidia sawa sawa. Kwa upande ya mbolea, unapata mbolea kwa bei ya nafuu. Sasa gunia moja ni 6,000. Tutarudisha hiyo 2,000 gunia moja. Ndio. Alafu tutahakikisha kwamba nchi yetu inainuka. Sio inainuka. Tunataka kutoa Kenya kwenye ligi ya nchi fukara third division tupeleke katika Super League pale ambapo Kenya inatakikana icheze huko juu. Sawa sawa. Kwa upande ya matibabu tumesema ati watu wetu wengi wanahangaika, wagonjwa hawezi kupata matibabu, hata kununua dawa hawezi kununua. Wengine wameshikwa mateka ndani ya hospitali, saa ingine maiti imeshikwa mateka huko katika mshwari, sio? Tutabadilisha haya yote. Suluhisho ni Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila Mkenya, mtoto, mama, vijana, wazee watakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Halafu kuna wale wamama mnaitwa single mothers. Yeye ndio ni mama tena ni baba. Bwana yake mwingine, bwana yake alifariki, amebaki peke yake na watoto, sio? Mwingine walipata talaka, waliwachana na bwana yake, amebaki yeye na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nitakupenda, nitakuoa, tufanye kazi.
Baadaye akipata mtoto kijana ametoka, sio? Hawa wamama, manake wamama wanapata shida mingi zaidi, na watoto vile vile saa ingine mnakota hata shule, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa sawa. Mwisho, kuna wale wa Kenya ambaye inaitwa hoihai, hawende, hawana mapato yoyote. Hapa ni sabuni na ndani ya miji, sio? Hao jamii watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono. Hiyo wale wanasema, wale watu wa Tanga Tanga wanasema ati baba anasema uongo, hakuna pesa. Mimi nasema, mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, najua pale pesa iko. Ni pale pesa iko. So umeona wao kule Amerika wanasema ati kila mwezi milioni 100 inaibiwa, sio? Wao ndio wezi wenyewe. Najua pale mianya ambao wao wanapenyaga kila mara wanaingia na kutoboa na kuiba pesa zetu. Sasa ile ambayo anaenda ni membamba kama sindano. Wale mwaka moja amefura kama kupe. Unajua hao watu? Unajua hao watu? Mtaziba hizo mianya zote. Mnaona sasa hivi wanatembea wanajigamba. Uhuru wanaogopa hawezi kuwashika. Wanajigamba kisha iba pesa, anakuja naye anasema nataka kufanya harambee kwa kundi ya vijana milioni 5, kundi ya kina mama milioni 5, basi ya shule milioni 10, gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100 na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine anapata wapi? Mpata wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Nyinyi mmesema nyinyi? Mmesema nyinyi? Hawa wezi sisi tutawapeleka Kamiti. Tunaona vizuri? Ili Kenya iweze kuendelea mbele. Na Kenya itaendelea mbele, Wakenya watacheka, watakuwa na furaha. Tutatembea pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Mko tayari? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Munayo? Munayo? Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda alfajiri kusema ya kwamba kumepambauka, amkeni twende kazi. Ataamrisha jeshi yake, aseme jeshi attention, jeshi forward march, about turn, jeshi fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Wacha nipatie Eugene, ndugu yangu Eugene Wamalwa asalimu nyinyi.
Webuye mulembe! Webuye mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Mwekhoyele khubona president wicha Raila Amolo Odinga. Sasa siku ya leo tumetoka Kimilili. Nina swali moja tu kuwauliza watu wa Webuye. Nabii Elijah Masinde alisema siku moja uongozi utakuja hapa kwetu. Mnakumbuka? Na alisema uongozi utapitia Ziwa Victoria. Mnakumbuka? Huu mwaka wa 2022 ndio mwaka wa huo unabii kutimia. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana, haiwezekani? Hebu nione mikono mnaosema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Basi unabii huo ukitimia, rais wa tano ataleta huo uongozi kutoka Mlima Kenya ukuje Ziwa Victoria. Ukifika Ziwa Victoria, bwami bwa mahunyanja khubula otyengo. Muli tayari? Ese ndi tayari, bandu befwe muli tayari? Khembonekho kamakhono. Sababu ya saa turuhusu tuweze kupeana nafasi moja tu. Asante kwa ndugu yetu Junet, atufungie twende Bungoma.
Asante sana.